Ramadan, Ramadan.
Kama tunaamini sisi ni binadamu, tunaamini kwamba twafanya makosa, lazima pia tuamini tufanye istighfar. Hadithi nyingine zasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, akileta istighfar akthara min 70 mara, zaidi ya mara 70. Utanambia kwa nini umesema 100 ambao ni nyingi, alafu tena warudi wasema 70 ambao ni chini ya 100? 70 katika lugha ya Kiarabu ni kusema bila hesabu. 70, saba alf, saba wa sabini, 70,000. Hizi zote ni hesabu ambazo za ni nyingi. Kwa hivyo mara nyingine ukiambiwa aleta zaidi ya mara 70, maana yake aleta ya mara nyingi zaidi. Ndivyo lugha ya Kiarabu inavyotumika. Kwa hivyo akileta mara akisema 70 mara ni zaidi ya mara 100, pamoja na kuwa 70 ni hesabu ndogo, ni hesabu ndogo katika kuhesabu, lakini kilugha 70 ni kwamba aleta istighfar mara nyingi sana kupita idadi. Mambo haya alikuwa akiyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam mtana na usiku. Mtana akileta istighfar, usiku akileta istighfar. Hakuna wakati ambao wampitia ikawa hana kazi ya kufanya, taimu yake yote uko kwenye istighfar. Wa anistaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, muombeni istighfari Mola wenu kwa sababu ni mwingi wa kusamehe. Kisha kuna faida ya istighfar, yursili samaa alaikum midrara, mutapata mvua nyingi. Wa yumdidukum bi amwalin, mutapata pesa. Wa banin, mutapata watoto. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Kwa hivyo istighfari ina mambo mengi sana. Ndio maana hata mvua ikipotea watu huambiwa kwanza walete istighfar, kwa sababu ikiwa kuna makosa na hujataka istighfar, kisha umuomba Mungu akupe kitu, hawezi kukupa. Wewe ni mjeuri, umefanya dhambi na hutaki kurudi kwake, umefanya makosa na hutaki kuomba kwa Mungu akusamehe, wewe wamfanyia Mungu jeuri. Angalia mfano tu, mwanao au mwanafunzi wako au mkeo amefanya makosa, mmoja katika hawa, kisha baadaye ikawa hata hakuulizi wala hakutambui, lazima utahisi kwamba huyu ana madharau na mimi, huyu anifanyia jeuri. Lakini anaporudi akaomba msamaha, pale pale utaona kwamba kama ameomba msamaha, hata kama nitampa masharti, lakini nitamsamehe. Kwa hivyo wakati unapoomba istighfar iwe haina zipimo, saa zote wewe ni kuleta istighfar. Ukipata nafasi, astaghfirullah, astaghfirullah. Ikiwa umelala ukiamka, astaghfirullah. Ikiwa umepumzika, astaghfirullah. Kila mahali ziingie istighfar. Na kuna matamshi sampuli fulani, yani hii astaghfirullah ziko aina sampuli sampuli, zote ni istighfar. Lakini mmoja ni ile tunaoileta kwenye swala, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum wa atubu ilayh. Hiyo ni mmoja katika istighfar ambayo kwamba inatakikana uilete. Na unapoleta istighfar sio kuimba, unaileta istighfar kutoka ndani ya moyo wako. Kama ni kuimba na hujui unalolisema, itakuwa haina maana. Na hii ndio shida ambayo tunayo sisi. Dua tunazoziomba hatujui tuomba nini, sura tunazozisoma hatujui tunasoma nini. Kwa hivyo huwa hatujielewi, na haya ni makosa yetu wenyewe. Hatukusoma lugha ya Kiarabu ya kuweza kuelewa hii sura ya 80, hii dua ya 80. Sasa ukiomba Huwa hujui ndani yake kuomba kitu gani. Lau imamu msikitini atatuapiza, basi tutaitikia amini. Bora tu wewe usoma ni dua, ya Rabbi asaluka an tuhlikahum, utaitikia amin. Wewe wapizwa wasomewa uangamie, na wewe itikia amin, kwa sababu huelewi kuna nini. Umeamini tu kwamba imamu akifanya hivi, akiinua mikono, huwa akiomba mambo. Mambo gani? Mazuri. Hayo mazuri yako unayoyataka wewe yako ndani, huelewi. Sasa hii ni shida ambayo yatakikana kutoka msingi mtu asome, aelewe yale yanayosemwa katika dua. Na alhamdulillah zitabu ziko tele. Kuna zitabu za dua na tafsiri zake, Kizungu, Kiswahili na lugha nyingine, lakini hatuna wakati wa kushughulika na mambo hayo. Sasa ni lazima mwanadamu kila mahali alete istighfar. Hii ndio itamsaidia. Istighfar ni kuomba msamaha. Sasa ikiwa hujui tafsiri ya zile zinazoombwa, usiwate kuomba, jifundishe, tafuta tafsiri zake kama mambo mengine tunavyotafuta, na zile nazo tafuta. Ikiwa hujatafuta, omba kwa lugha yako, Mungu huisikia pia. Ile lugha yako pia Mungu huielewa, na ni mali yake, na yeye ndiye aliyeumba ile lugha. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi wewe, omba kwa lugha yako, bora tu usiombe kwenye swala. Ukiwa nje ya swala, omba kwa ile lugha yako, ikiwa hujui kusoma Kiarabu. Usiulize kwamba dua hii huwa yamaanisha nini, utatafsiriwa ngapi na wewe hujui. Au useme kwamba nataka unipe dua ambayo nikiomba dua hiyo nitapata mambo yangu. Dua yoyote utapata mambo yako, bora wewe na Mungu muwe na uhusiano. Na dua yoyote upati mambo yako kama wewe na Mungu mnazita. Kwa hivyo japo kuwa kuna dua nyingine zina idadi yake, lakini si lazima dua iwe na idadi, si lazima dua maalum ukisoma ndio utapata, dua nyingine ukisoma hupati. Sisi twasoma zile dua alizozisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu Mtume ni bora na jambo alilofanya Mtume na sisi yafaa tufanye. Sasa maadamu Mtume ameomba dua hii, na sisi tutaomba kama alivyoomba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sio lazima. Kwa hivyo ukishindwa kusoma dua fulani wa dua nyingine, soma dua nyingine. Ukishindwa kusoma Kiarabu, soma lugha yako, haina mushkil. Kwa hivyo lazima uwe na wingi wa istighfar, kama inavyosema kwamba kumi hili la kati ni kumi la maghfira. Haswa watu wazima kina sisi, ni muhimu sana kuongeza istighfar. Ukimuona mtu mzima amekuwa mtu mzima sasa, ndio mwandi, ndio mbajo, ndio kusengenya, ndio zibaraza, ndio kwenye mahali pa kunywa kahawa na mazungumzo uko hapo, hoyo enda zake motoni. Hiyo ni dalili ya kwamba yeye ameshainua bendera kwamba yeye ndio motoni. Umri wako umefika mwisho, siku zimemalizika. Usikubali mtu kukuzungumzisha maneno ambayo hayana faida na wewe. Yeye ikiwa huzungumza, wewe lete istighfar. Kitu kimoja kinasaidia katika vitu kama hizo ni mtu kuwa na tasbih ya kuvuta, ya kuweka zile hisabu. Wengine hawataki tasbihi, lakini kawaida hiyo. Kuna watu wengine hawataki hili, wengine hawamtaki hata Mungu pia hawamtaki. Hiyo haikosekani watu namna hiyo. Lakini kuwa na tasbihi, ile tasbihi kwanza hukuvutia na ikakupa moyo, ukikumbuka tu ikawa iko mkononi na huku waleta istighfar, tasbihi, salatu rasul. Japokuwa kuna hadithi nyingi zinazoeleza kuhusu pia kutumia vidole. Kwa hivyo kutumia vidole ni sawa, kutumia tasbihi ni sawa, na ikiwa tasbihi ya kukumbusha nyiradi zako, basi ni bora uwe na tasbihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akileta istighfari ndani ya swala.
Ndani ya swala katika zile intikal zile baada ya takbirat, akirukuu mathalan, katika rukuu akisema subhana rabbiyal azim wa bihamdihi rabbi ighfirli. Hizo ni katika hadithi nyingine. Sisi tunajua tu kwamba mtu akirukuu anasema subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, lakini kuna riwaya ambayo nao si chache nguvu yake kwamba kila baada ya subhana rabbiyal azim wa bihamdihi rabbi ighfirli, akisujudu subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi rabbi ighfirli, yote kuonyesha ule umuhimu wa istighfar, na yote ni sawa. Ukileta subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal azim bila istighfar ni sawa, lakini kuonyesha mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi nyingine ni kwamba alikuwa akisema pia rabbi ighfirli baada ya subhana rabbiyal azim na baada ya subhana rabbiyal a'la. Kwa hivyo ni lazima kufanya bidii ya kuleta istighfar. Baada ya hapo kuna istighfari ambayo ndiyo chairman wa istighfari zote, na kuna sayyidul istighfar. Hizi istighfari yako matamshi mengi, lakini kuna moja inayoitwa sayyidul istighfar. Huyo ndiye bwana wa istighfar. Katika istighfari zote yeye ndiye bwana istighfar. Ni ipi? Ni kusoma Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hii ndio sayyidul istighfar, na kama hunayo hiyo umepata hasara. Usiendelee kupata hasara, itafute na uihifadhi na uisome kila mtana, kila usiku. Maana yake ni nini? Anasema Allahumma, ewe Mola wangu, anta rabbi, wewe ni bwanangu, la ilaha illa anta, hakuna Mungu isipokuwa wewe. Khalaqtani, wewe ndio umeniumba, wa ana abduka, mimi ni mtumwa wako, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, na mimi niko pale pale kutimiza ahadi ya kukuabudu kadri ninayoweza. Abuu laka bi ni'matika alayya wa abuu bi dhanbi, na ifakhir na tarif kwamba umenineemesha na nimetarif kwamba mimi nimefanya madhambi. Faghfirli, naomba unisamehe. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, hakika hakuna mwenye kusamehe madhambi ila wewe. Hii usikose. Kama ulikosa siku zote, lakini sasa kuanzia leo usikose. Tafuta mtu akuandikie kama hujahifadhi. Kama waendelea, barakallahu fika, ni kitu kizuri sana unafanya. Kwa nini? Qala sallallahu alaihi wasallam, Mtume alisema man qalaha minan nahari muqinan biha famata qabla an yumsiya fahuwa min ahli aljanna. Mtu mwenye kuleta hii sayyidul istighfar mtana, lakini kuna sharti hapo, muqinan biha, awe na yaqini. Sio wewe wasoma dua hii ni mja wako na kuamini, alafu una waganga huko hukupa zitu za kishirikina. Wewe humo mpaka unaposema unasema muqinan biha, una yaqini katika moyo. Ikiwa huna yaqini, huku upati na kule pia upati, utakuwa umepotea, bali huku utapata madhambi. Kwa hivyo Mtume asema mtu mwenye kuisoma dua hii sayyidul istighfar, na ile hali akawa na yaqini katika moyo wake, kisha kabla ya jioni akafa, mtu huyo aenda peponi. Ukisoma hiyo sayyidul istighfar na una yaqini nayo, hapo ndo kwenye kazi hapo. Hapo kwenye yaqini ndio kwenye kazi, na wengi hapo ndio huanguka.
Lakini ukawa una yakini kwamba haya ninayosema nayasema kwa dhati ya moyo wangu, nimekubali Mungu wangu, wewe ndio ulioniumba, mimi ni mtumwa wako, nakubali kwamba wewe wanionyesha neema zako, mimi nakuonyesha madhambi tu, lakini dhambi zangu nimekubali na naomba msamaha, unisamehe. Basi wewe ukifa siku ile utakwenda peponi. Kwa hivyo uwe na bidii kwamba uisome hiyo kila siku, kila siku mtana uisome, usiku uisome. Na usiku kwa mfano ukaisoma usiku na ukawa na yakini katika roho yako na waamini kisawasawa, kabla asubuhi haijatokea ukafa, utakwenda peponi. Kwa hivyo pepo iko wazi, milango iko wazi, ni mwenyewe tu umekataa kuingia peponi. Pepo ya Mwenyezi Mungu ishafunguliwa na ni rahisi, kwa sababu Mungu alipotuumba alituelewa. Hakuna mtu anatujua sisi kama Mungu. Alielewa, nimeumba kiumbe dhaifu, nimemuumba kiumbe alafu ana shahawa. Sasa mimi nina makosa gani wakati yeye Mungu ndio ameniumba akanitia ile shahawa ndani ya kutamani wanawake? Nikitamani wanawake sina budi, lazima nitatamani wanawake. Sasa nikitamani wanawake, nikirudi kwa Mungu nimuomba msamaha, Mungu atanisamehe. Lakini kama nitasema kwamba Mungu amenipa shahawa, niifanye ile shahawa, na Mungu amenipa istighfari, mbona sifanyi? Mungu baada ya shahawa amekupa na istighfari, uombe msamaha, mbona hili ulitaki? Omba msamaha, rudi kwake na yeye atakusamehe. Lakini ikiwa wafanya ile madhambi na huleti istighfar, hapo ndo kuna shida. Wewe waweza kunihesabu mimi, pengine useme huyu shekhe asomesha hapa msikitini, asomesha darasa, lakini huu kwa mfano tu, waliyadhu billahi min dhalik, huyu alikuwa akivuta bangi zamani. Sasa zamani yahusiana nini na leo, wakati Mungu ashasamehe? Mungu ashasamehe, wewe bado mafaili yako umeyaweka tu, wahukumu yale mambo ya zamani. Ya zamani yalikwisha. Ajabu ya Mwenyezi Mungu ni kwamba wakati unapomkosea mara 1000 ukaeta istighfar, ukatubia, yale makosa 1000 yote yaondoka, hakuna makosa tena. Mwanadamu naye ni maajabu, unapomtendea wema 1000 kisha ukamkosea kosa moja tu, wewe si mtu, huna maana. Kwa hivyo kwa Mungu ni tofauti sana na vile anavyokwenda mwanadamu. Kwa hivyo ni lazima, kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, enyi waja wangu, waambie waja wangu ambao wamefanya vibaya juu ya nafsi zao, musikate tamaa na rehma Mwenyezi Mungu. Rudi kwa Mungu, omba msamaha. Nabii Allah Adam na Hawa walipokosea peponi, ikawa ni kuteremshwa duniani, walisema nini? Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ewe Mola, tumedhulumu nafsi zetu. Sasa ni wewe pale unapokosea ufahamu kwamba mimi nishaingia pabaya, utoke. Innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun minash shaitani tadhakkaru fa idha hum mubsirun, wale wenye takwa wakiingiwa na wasiwasi na ushawishi wa shetani, pale pale hukumbuka kwamba huu ni shetani na nimeingia mahali pabaya. Fa idha hum mubsirun, mara waone. Sasa wewe ambaye una mke au mwanamke na hujamuoa, wazini naye kila siku, wasema ngoja kesho, ngoja kesho kutwa, mwaka ujao, utabaki namna hiyo vipi wewe? Kisha useme mimi naamini Mungu au naamini kwamba kuna kifo. Sasa ni lazima ufanye bidii. Wale mawalii unaowasikia ni mawalii, usidhani kwamba walii hana makosa, hujaelewa. Walii hufanya makosa kama wewe, kwa sababu ule walii ni kama wewe, ni kama mimi.
Hakuumbwa kwa kitu kingine, ni hivi hivi. Hukosea. Raha yake ni kwamba pale anapokosea pale pale hurudi nyuma, akaona mimi nishaharibu. Ikiwa baba yetu Nabii Allah Adam alayhi salam alikwenda kinyume na zile amri za Mungu, sisi tutafanya nini? Lakini alifanya nini Nabii Allah Adam alipoona amekhalifu amri za Mungu? Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kwa hivyo kukata tamaa ni makosa na ni katika sifa za makafiri. La yayasu min rauhillah illa alqaumul kafirun, hawakati tamaa na msamaha wa Mwenyezi Mungu isipokuwa watu makafiri. Kwa hivyo ni lazima uwe na dua za istighfar. Na dua za istighfar, kama unaelewa Kiarabu kidogo sawa, sema Kiarabu. Huelewi Kiarabu, hifadhi dua kama hizi. Tumesema kuna dua tatu muhimu katika zile dua, ziko mamia ya sampuli za dua za istighfar, lakini nitakutajia dua tatu, ambayo ya kwanza ni ile tunaleta katika swala, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayy alqayyum wa atubu ilayhi. Na ajabu ni kwamba Waislamu wengine huwa msikitini wakisikia watu wameanza hiyo astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, yeye hukimbia utoka. Sasa ni kama yeye haitaki. Kwa hivyo hiyo ni moja ambayo yatakikana mtu ashikane nayo. Ya pili ni ile sayyidul istighfar. Sayyidul istighfar ni ile tumeyasomea, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu abu'u bika a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hii ndio kiboko ya dua. Kama hujaijua dua hii kuisoma, hujajua kitu. Hiyo na ile ni ya pili. Ya tatu, kwa kufanya maneno mafupi, ni ile tunaosema astaghfirullah al-aliy al-azim wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi wa midada kalimati. Namuomba msamaha Mwenyezi Mungu mkubwa aliyoko juu na namshukuru idadi ya ziumbe zake. Yani ile dua ninayoileta, ule msamaha ninaoomba, naleta kwa idadi ya ziumbe zote alizoziumba Mwenyezi Mungu. Kila kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu ndio hisabu yangu. Yani ni hisabu ambayo kwamba ni kubwa. Waridha nafsi, na idadi ya kuridhika nafsi yake mpaka Mungu aridhike. Wazina arshihi, mpaka ipambe arshi ya Mwenyezi Mungu. Wa midada kalimati, na ule wino wa kuandika maneno ya Mwenyezi Mungu, yote ni idadi ya istighfar. Kwa hivyo hii ndio istighfar ambayo ina nguvu sana na ndio idadi kubwa kabisa. Kwa hivyo ala kulli hal, tufanye bidii kumi hili, tufanye kazi ya istighfar. Kumi hili tuanze kuzihifadhi hizi kama hatujahifadhi, au kama hatutatia akilini hata hapa hapa ni hasara yetu, lakini ni mwanzo. Wale ambao wajua alhamdulillah, wale ambao hawajui hizi dua wazihifadhi na waanze kuzisoma, kwa sababu kifo kiko mbele yetu. Haijulikani kama tutafunga tena mwakani, bali hata haijulikani kwamba tutaimaliza hii Ramadhani. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لا إله إلا الله العظيم الحليم.
La ilaha illallah
رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا.
إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل توبتنا، اللهم تقبل توبتنا، اللهم تقبل توبتنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. اللهم الطف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير وهون علينا كل عسير، إنك على كل شيء قدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير. سبحانك ربنا وإليك المصير. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
رمضان رمضان.